Wakati wa Bwana Mtume tunaenzi yale aliyokiishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tulivyoambiwa kwamba yeye alikuwa na tabia njema. Sasa miongoni mwa tabia njema, jana tulipokuwa kwenye majlisi, Sheikh alituambia. Kwa hiyo na sisi katika kumwenzi Rasulullah, TIPF wakishirikiana na Care Aid Africa, yani Care Aid Africa wamewapa amana TIPF ili tuweze kugawa vyakula hivi kwa watu mbalimbali wakiwemo na kina mama. Kwa hiyo hapa tuna pakeji 100 za mchele kilo 5, sukari kilo 1, maharage kilo 1 na unga kilo 5. Kama alivyotangulia dada, tulipata changamoto ya kupata unga kwa uchache wetu ndo tutakavyofanya hivyo. Ya haki Muhammad wa alihi twahirin. Naam, tukiwa katika mwezi wa Safari, mwezi ambao katika mwezi huu kuna siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliondoka hapa duniani. Naam, Mtume alipoondoka alituachia mambo mengi sana ambayo sisi kama sisi tunataka tuyaenzi. Mambo hayo ni katika akhlaki zako, katika akhlaki zake na mambo ambayo alikuwa anayafanya. Basi sisi TIPF tukishirikiana na Care Aid Africa, Care Aid Africa wakiwa ni wamewaamini, wamewapa amana TIPF ya kudistribute chakula kwa jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakitaka kupata baraka za Bwana Mtume, pia kutangaza mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba alikiishi na jamii vizuri, alikiamiliana na jamii, alikiwajali wale wenye uwezo wa chini. Basi na sisi katika kumwenzi Bwana Mtume ndipo tumeamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo shukrani zetu kubwa kugawa chakula kilo 5 za mchele, kilo 5 za unga, kilo 1 ya sukari na kilo 1 ya maharage. Sisi tutahesabu kama kilo kadhaa, lakini kwa jina la Mtume mbele ya Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba ni kitu kikubwa sana kufanya kitu kwa ajili ya kumwenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ni matumaini yetu kwamba kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila mmoja ambaye amehusika katika kutoa hata ile shilingi yake, amkubalie na aweze kumpa shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa